Mpenzi msikilizaji wa Msuya TZ TV, leo tukiwa katika nafasi ya audio hii tukiweza kufanya majadiliano na mwenyekiti wa chama cha walimu juu ya matukio kadha wa kadha ambayo yamekuwa yakitokea katika kada hii ya elimu, ambapo siku ya jana ilikuwa ni siku ambayo tulipata nafasi ya kwenda kumuona mwalimu wetu, mwalimu mkuu wa shule ya msingi Boai iliyoko kata ya Boai, ambapo alikuwa amepata ajali ya pikipiki, lakini tulifika pale tukamwakilisha vyema mwenyekiti wa chama cha walimu akiwa naye ametoa mchango wake pale kwa ajili ya kuweza kumsapoti mwenzetu yule, lakini na faraja zake nyingi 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 basi kupitia walimu wakuu wa shule za msingi wakiongozwa na viongozi wa TAPSHA. Hili kwa kweli tunashukuru sana mwenyekiti kwa mpango wenu wa kutuweza kutusaidia gari la chama, na ikiwa na mchango wako pia binafsi wa kuweza kufanya jambo juu ya mgonjwa wetu. Kwa kweli tumefurahi sana, na yeye mwenyewe amekushukuru, amesema Mungu akujalie na uzidi kuendelea na moyo huo huo wa kuweza kuwasaidia watu wengine wenye mahitaji kama ya kwake. Lakini tulipata taarifa nyingine za kusikitisha za msiba uliotokea wa afisa elimu sekondari Mama Mpare. Taarifa hizi zimewashtua sana wengi, Mheshimiwa Mwenyekiti. Labda hebu kwa namna ya pekee unaweza kumwongelea vipi Mama Mpare katika shughuli zake ambazo haziwezi kupingika kwamba lazima mtakutana katika shughuli za kiutendaji ukiwa kama mwenyekiti wa chama na yeye akiwa kama afisa elimu sekondari? Karibu Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana na kushukuru sana afisa habari wangu kupitia Msuya TV. Mimi sina la kusema ila nimesikitika sana na nimeumia sana. Kwanza ni washukuru ninyi viongozi wa TAPSHA ambao mliweza kwenda Dodoma kwenda kumjulia hali mwalimu mkuu wetu aliyepata ajali ya pikipiki wa shule ya msingi Boai kule kata ya Boai. Kwa hiyo mimi ni washukuru kwa sababu mlionyesha nia njema mkaweza kwenda kule Dodoma na mmerudi salama.
Naam.
Na ninamshukuru sana Mwenyezi Mungu amewapigania katika safari yenu hiyo ya kutoka hapa Babati kwenda Dodoma kwenda kumjulia hali mwalimu mwenzetu. Mimi niseme kwa nia ya dhati ya moyo wangu, kwanza niwape pole walimu wote wa shule za sekondari katika wilaya yetu ya Babati vijijini, kwa sababu Mama Mpare alikuwa ni afisa elimu wa sekondari, na sisi wa msingi pia tumeshirikiana na Mama Mpare sana kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo nitoe pole nyingi kwa walimu wetu wa shule za sekondari, na pia nitoe pole nyingi kwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Babati kwa kupotewa na jemedari wetu Mama Mpare aliyekuwa anasimamia jukumu la elimu katika sekondari katika halmashauri yetu ya wilaya Babati.
Naam.
Mimi kipekee mara ya mwisho nilionana na Mama Mpare tukiwa katika taasisi yangu ya Lohi Education Center katika masuala ya mitihani ya taifa, ambapo maneno yake ya mwisho aliniambia, Erasto, mimi na wewe sasa ndio tunaagana rasmi, akimaanisha kwamba kuagana kwa maana ya kwamba yeye anastaafu mwaka huu na hata kuwa anaendelea tena na jukumu hili la kuratibu na kusimamia masuala mbalimbali ya elimu ya sekondari katika nchi yetu ya Tanzania kupitia wilaya ya Babati vijijini. Hilo ilikuwa katika jukumu lake tu la kuaga, lakini sasa limekuja hili la yeye kupata kututoka. Amefariki, ni kifo cha ajali ambapo kila mmoja tutapitia sisi wanadamu. Lakini mimi Mama Mpare nimefanya naye kazi mfululizo miaka 6 nikiwa kama mmiliki wa taasisi ya elimu Lohi, ambapo kila mara kipindi cha mtihani wa kidato cha 4 na mtihani wa kidato cha 6 tulikuwa tunashirikiana, tunataniana na nini na kadhalika. Lakini kwa upande wa mimi kama mwenyekiti wa chama cha walimu wilaya Babati, mimi niseme Mama Mpare ni jemedari, na Mama Mpare ni mtu kwanza anasikiliza matatizo ya walimu wake. Nikienda mimi kama mwenyekiti huwa nampigia Mara nyingi kwenye simu, mama na jambo kidogo nataka tuonane. Ananikaribisha, tunaenda ofisini kwake, ninaongea naye, nampelekea matatizo ya walimu, ananisikiliza. Baada ya kusikiliza matatizo ya walimu, baadaye anasema, mwenyekiti, wewe unasemaje? Hapo tunafanyaje kama ni wewe? Na mimi natoa ushauri wangu na yeye anatoa ushauri wake. Na Mama Mpare ni mtu ambaye akifanya jambo kwa kukosea, yuko radi kusema kwamba hapa nimekosea, tutarekebisha, tufanye kwa namna hii ili tuwasaidie walimu wetu. Kwa hiyo ni mtu aliyekuwa anasikiliza, ni mtu aliyekuwa na upendo wa dhati, ni mtu aliyekuwa anafanya kazi bila majungu, na ni mtu aliyekuwa anafanya kazi kwa amani na upendo bila kulipiza kisasi pale ambapo mwalimu anaweza akamkosea. Na pia mimi na Mama Mpare mara ya mwisho ni matokeo ya kidato cha 4 yalipotoka, tulikuwa pale Alagaya Sekondari kuwapongeza wale walimu.
Naam.
Tuliongea sana mambo mengi. Mama huyu amenishauri mambo mengi. Moja ya jambo alilonishauri mimi Mama Mpare, mimi niseme leo wazi, niwaambie walimu. Kitu cha kwanza ambacho Mama Mpare alinishauri, aliniambia, wewe ni kijana, kweli unapenda kubeba matatizo ya walimu na kweli unataka matatizo ya walimu yatatuliwe kwa wakati. Moja aliniambia, kuwa mvumilivu, penda majadiliano, sikiliza pande zote, alafu toa maamuzi. Kwa maana hiyo, mama huyu amenionyesha dira iliyo njema na dira iliyo nzuri, ambapo mimi kama kiongozi kweli ninapaswa niwe mvumilivu. Mimi kama kiongozi kweli ninatakiwa niwe nasikiliza pande zote mbili, upande wa mwajiri anasemaje na upande wa wanachama wangu ambao mimi ni kiongozi wao, nisikilize wao wanasemaje.
Labda pengine mwenyekiti, tumeona hii hali imewasikitisha sana watu wengi, na wengi husema kwamba pengo la Mama Mpare kweli haliwezi kuzibika. Na hili ni jambo ambalo kweli hakuna atakayepinga, kweli pengo lake litabaki pale. Alikuwa mtu wa kipekee sana. Lakini sasa kupitia mazingira haya yaliyotokea ya ajali za hapa na pale, wengine kuwa wagonjwa walimu hao na vitu kama hivyo, ni vizuri sasa tukakumbuka kwamba maisha haya kwa kweli ni njia ambayo tunapitia kupitia kifo ili tuweze kupata uzima wa milele. Lakini sasa walimu hawa wamebaki na sononeko ndani ya mioyo yao kwamba itakuwaje bila Mama Mpare. Hili unalizungumziaje sasa?
Mimi niseme kifo ni njia yetu ya kwenda mbinguni na ni namna ya kurithi uzima wa milele. Kila mmoja amepangiwa namna yake ya kufa. Mwingine ataugua kwa muda mrefu, mwingine ajali kama alivyopata mama yetu Mama Mpare ajali akafa, lakini mwingine anaweza akafa tu kitandani, mwingine labda anaweza akakumbwa na kadhia ya aina yoyote ile, ila kwa Mola tutarejea. Mimi niseme legacy ya Mama Mpare hatuwezi kufananisha na mtu yoyote. Mimi niseme toka nimemjua Mama Mpare, kwa legacy yake hatuwezi kufuta legacy ya Mama Mpare. Na ndio maana hata ukisikiliza, wewe ni afisa habari, ukisikiliza pembeni mpaka wengine wanasema bora ingekuwa fulani, bora ingekuwa fulani, lakini tusimkosee Mungu. Mimi niseme tu kwamba pengo la Mama Mpare hatutaziba, lakini legacy yake tuienzi, mashauri yake mbalimbali aliyotupa tuyaenzi, maelekezo yake mbalimbali kwetu sisi vijana ambao tunafanya kazi na tunaendelea kutumikia taifa hili tuendelee kuyaenzi. Mimi ni waombe walimu wetu wa shule za sekondari wa halmashauri ya wilaya Babati kwamba katika kipindi hiki kigumu tuwe wavumilivu na tuwe wastahimilivu, tusije tukamkosea Mwenyezi Mungu. Cha msingi ni kwamba tujiandae, tuandae mioyo yetu, tumombe Mungu. Ndio maana tunasema kwamba Biblia inasema kesheni, kwa maana hamjui ni saa ipi atakapokuja mwana wa Adam. Hata yeye alipanga aendelee baada ya kustaafu, aendelee na maisha yake mengine nje na utumishi wa umma, lakini leo tayari ametangulia mbele ya kiti cha rehema cha Mwenyezi Mungu. Mimi ni waombe walimu tuendelee kumomba Mwenyezi Mungu, tuendelee kukabidhi maisha yetu mbele ya Mwenyezi Mungu, tusipende kuishi kwa bifu, tusipende kuishi kwa majungu, na tusipende kuishi kwa kulipiza kizazi. Asanteni sana, niwashukuru sana walimu Naomba tuwe na moyo wa ujasiri, tuendelee kumwombea mama yetu Mama Mpare mbele za Mwenyezi Mungu.
Basi mwenyekiti, nakushukuru sana kwa kuweza kupata basi at least basi japo kidogo moja mbili tatu juu ya Mama Mpare, sifa zake, mambo mazuri alikuwa akiyafanya, lakini tunaahidi kumuenzi mama huyu kwa sababu ni kiungo muhimu sana kati ya walimu, kati ya chama cha walimu, kati ya ofisi ya elimu sekondari na msingi. Huwezi kumgusa Mama Mpare ukasema ni sekondari peke yake, hata msingi pia walikuwa wakihusika moja kwa moja katika shughuli za hapa na pale na Mama Mpare. Basi tukushukuru sana, tuzidi kumwombea na tukiwa katika maombolezo mazito sana, msiba huu ni mzito sana, basi kila mmoja awe na utulivu na maneno mengi ya kumkufuru Mungu yasisemwe. Sasa tutulize akili zetu tuweze kumsitiri mama yetu siku ambayo itapangwa kwa ajili ya kwenda kumsitiri huko, na Mungu alaze roho yake mahala pema peponi. Amina. Asante. Kupitia Msuya TZ TV tutakuwa tukuletea habari za hapa na pale juu ya shughuli nzima ya mazishi ya mpendwa wetu Mama Mpare. Asante na karibu, endelea kusubscribe YouTube channel yetu ya Msuya TZ TV.